Sakata la Wamasai limeendelea kuchukua hatua kubwa sana na kila mmoja ameonekana kwamba kuliweza kulitupilia jicho kwa ukaribu zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kule. Maandamano yamekuwa ni makubwa sana, kila mmoja akitamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kupata kufahamu nini chanzo cha Wamasai kuweza kuhakikisha wanafanya maandamano hayo. Hii leo pia Wamasai kule Ngorongoro wameweza kutoa tamko kwamba wao hawahusiki kwenye hilo kwa sababu wamekuwa wakiona kuna baadhi ya Wamasai ambao wamekuwa wakifanya maandamano, huku walio wengi wakisema kwamba kuna watu ambao wamevaa mavazi ya Kimasai, baada hapo wameingia mitaani kwa ajili ya kuweza kuandamana. Je, kuna ukweli wa aina gani kupitia haya maneno ambayo walio wengi wamekuwa wakionekana kwamba kutoa sintofahamu kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea? Sasa basi, mimi naona leo nikufahamishe kile ambacho amekiandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, namna ambavyo ameweza kucomment kile kitu ambacho kimeendelea. Lakini pia kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lissu yeye ameandika hivi, amesema Wamasai wa Ngorongoro wanapinga kuondolewa kwa nguvu kutoka Ngorongoro. Serikali ya Samia imewanyang'anya elimu, afya, maji na chakula, imewafuta kwa maelfu kwenye daftari la wapiga kura. Licha ya ukatili huu, wananchi hawa wamekataa kuondoka kwenye eneo lao. Mimi nawaunga mkono. Hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza Tundu Antipas Lissu. Sasa kuna mtu pia akawa ametoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kule. Akasema kinachofanywa na serikali ya Samia dhidi ya jamii ya Masai ni kina ukaribu mkubwa sana na kile kinachofanywa na serikali ya Mlaina dhidi ya watu wa jamii ya Rohingya nchini humo. Tunawajibika na kulazimika kupinga kwa nguvu zote ubaguzi na ukandamizaji huo. Big up Kamanda Lissu. Mwingine anasema kwamba nadhani ni jambo kila Mtanzania mwenye akili timamu anapaswa kuwaunga mkono, kwa sababu akimaliza kwa Masai wa Ngorongoro atatafuta wachanga wa Kilimanjaro, na tunapaswa kusimama na Wamasai ili huu unyang'anyi uishe. Mwingine anasema Bwana Lissu, huna elimu yoyote kuhusiana na masuala ya mazingira, tatizo lako kila kitu unataka kubisha na kupinga bila hoja ya msingi. Mwingine anasema hii haiwezi kuwasaidia kisiasa, tafuteni hoja nzuri. Hawa wanalipwa maandamano ya kupangwa, nasikia na mambo yanaandaliwa na watu fulani, sio harakati nzuri. Mwingine anasema enough is enough, Masai must live in peace. Mtu mwingine anasema kwamba tuzidi kuwaunga mkono. Mwingine anasema Mama Samia, hizi jazba kubwa, tunaomba uweze kuzungumza jambo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Lakini mwingine akasema kwamba Chadema mnalaaniwa, nawaambia mnadanganya Wamasai huko Serengeti imewapa makazi bora Msomero. Mwingine akasema mnaharibu theni mnatumia miundo mbinu mizuri inayojengwa na hiyo serikali inayopiga kukimbilia exile. At least mngekuwa mnajumuika nasi wakati wa tunanyanyua zile fingi za Rais Samia. Mwingine anasema Lissu mnakosea sana kuwadanganya Wamasai, mbona serikali imewapa makazi mazuri. Mwingine anasema mzee, angalia familia yako, ache propaganda kwa Wamasai, mnawapoteza. Mwingine anasema acheni propaganda kabisa, huu utaratibu wa kulipa Wamasai ili akafanye maandamano sio mazuri, taifa ni letu, linafaa wewe Lissu au mstari wa mbele kuiomba serikali ifanye namna haya yasitokee na sio kushabikia kuwa na weledi. Mwingine anasema kwamba tatizo haya matatizo ya kijamii mnayoingiza siasa kwenye mambo ya suluhisho hazipatikani. Leo jumba bovu mnamtupia Samia wakati Magufuli anawatimua na kuwachomea nyumba zao mwaka 2017, mlimuita kesi mkapeleka mpaka mahakamani ya UE na bado Wamasai kesi wakashindwa. Mwingine anasema kwamba sasa inatakiwa tuchague moja kati ya haya mawili, Wamasai waondoke ibaki hifadhi ya wanyama, au wanyama waondoke wabaki Wamasai. Ila kiuhalisia Wamasai ndio wameingia eneo la hifadhi, wao ndio wamevamia hifadhi, ila kwa kuwa wamechagua upande basi haina budi kuchagua moja moja.
Mtu mwingine anasema kwamba natamani kuwepo hapo ili nishuhudie namna ambavyo watakuwa wanapigana na simba. Mwingine anasema asante kwa kutusemea baba, hatujawahi kukutenga. Wape taarifa popote pale Wamasai tunaondolewa, tutaondoka na tutapigania uhai wetu kwa jasho na damu. Mwingine anasema tupo pamoja na Watanganyika wenzetu kwa lolote lile, hatutokubali wateseke wenye ardhi yao ya Tanganyika ili halitokubalika. Tunasubiri maandamano ya amani kwa ajili ya Watanganyika wenzetu. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Lissu, sio wewe tu unaunga mkono serikali, ielewe Watanzania wote tunawaunga mkono wa Masai na hatua hiyo, na sasa dunia kupitia wazungu walio shuhudia kufungwa barabara magari yasipite, hongereni wa Masai. Mwingine anasema naunga nao kupiga uonevu wa serikali wa kuwaondolea huduma za jamii, kuwahamasisha kwa nguvu kuwepo na ancestral places zao. Mwingine anasema hii ni kwa sababu hatuna serikali na katiba ya Tanganyika. Mwingine anasema la Tanganyika na sio wa Masai kuondolewa Ngorongoro kwa nguvu na shuruti ya serikali ya Samia. Mwingine anasema sema taratibu kwa kunong'ona Awadhi asisikie, Wamasai wa Ngorongoro wameandamana, hawaji kushusha kipigo. Mwingine anasema na Watanganyika wote tumekaa tu tunaona haituhusu, tunaona kama Wamasai sio Watanganyika wenzetu, tuko kimya, tuamke, nchi yetu inakwenda Uarabuni. Mwingine anasema tunaomba Mbeya mpaka ile Momba inayoita itengwe kuwa nchi ya kipekee inayopambana na Malawi na Zambia na Tanzania. Tujitafutie askari, tujijengee kila kitu, mazao kutoka Mbeya, hiyo ni transitions. Mwingine anasema kuna haja ya kuwaondoa wa Kizimkazi wahamishie Pemba na Unguja kwa sababu Kizimkazi wa Bongo ni wa ajabu sana. Watu wameendelea kutoa maoni yao, kila mmoja amekuwa akiendelea kuandika kile ambacho kinapaswa kuweza kuona kiandikika. Mwingine anasema kwamba hii serikali ya huyu mama ni ya ajabu sana, haijawahi tokea. Mwingine anasema Samia na CCM lazima wajue nchi hii ni ya Watanzania na wananchi. Haya sasa waambie Awadhi Juma apeleke kikosi hapo apige hawa Masai aone matokeo yake. Wengine anasema kwamba kabisa hayo sio ya kuangalia tu, waungwe mkono ndugu zangu. Mwingine anasema lipokee hili kwa umuhimu mkubwa sana kuwa hali imekwenda kutokea leo usiku juu ya Masai waliogoma leo kwa kufunga barabara. Kuna nia ovu juu yao inafanywa leo usiku, maana polisi walishindwa mchana kuwafanyia ambushi mbele ya watalii, ila usiku utaona mtu akiwashwa moto. Mwingine anasema naunga mkono wa Masai, tuchekelee haya basi tutakuwa tumebariki juu ya ujambuzi wa serikali ambao umekuwa ikiendelea. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.